Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, yale mafaili ambayo Mange Kimambi bwana alisema atayatafuta na kuyafukua vizuri, ayapange vizuri kuhusiana na kitu gani kilichotokea siku ya jana kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Sasa kipindi Mange Kimambi anazidi kuyaandaa mafaili yake kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka hawa watu wakakorofishana, wakaingia kila mmoja kivyake, kila mmoja akamnunia mwenzake, kila mmoja 50 zake. Kuna hii performance ambayo siku ya jana Diamond Platnumz bwana aliifanya akiwa na Barnaba, vichambo au nyimbo wimbo ambao waliuimba pale na jinsi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akiimba inaonyesha kabisa kwamba hayupo sawa na Zuchu. Cha kwanza anasema kunitukania mpaka ndugu, hayo ndo mapenzi gani? Wewe si jeuri, basi move on tukuone. Simu zako hizo za usiku wa manane sizitaki. Sasa watu wanasema Diamond Platnumz bwana moja kwa moja ni alikuwa na mchamba Zuchu, na ukiangalia pia na kila ambacho Mange Kimambi amekisema ndo kabisa. Sasa jamaa aliimba hivi.
Alhamdulillah. Ase maana mtu si mtu,
Jini si msukule,
nauliza hivi mapenzi gani kupigana?
kupigana kama shule,
Tazama mie nampa huku, jamani nuru
jana yatoa kule. Oh, nuru hii ningeitoa wapi?
ninge
Kufumania kila siku kushikana.
nauliza nuru
Oh, nuru hii
ningeitoa wapi mimi? Kutukaniwa paka ndugu ndo mapenzi ya
ndo mapenzi ya wapi?
na simu zako sikuwa manane kunitumia message please nambani, wewe si jeuri
Eh, I am move on tukuone na mbicho
na mlomba wako sofadhila heshima tatone, jamani najua
najua ndakuuzi huyu wa
huyu sasa amekuzidi maujuzi na najua silete attitude Okay.
Mkambala wenyewe so silete attitude kubishana bishana noti
Bishana noti in the mwenzako Platnumz, mimi niko salama,
iko salama salama, sijui wewe uko
we salama, sijui wewe uko huku huku napewa nyama nyama kwa nyama.
nyama kwa sijui wewe uko Juma Jux.
Make some noise.
Thank you.
Okay, thank you.
Jux.
Alhamdulillah. Ase maana mtu si mtu,
Jini si msukule,
nauliza hivi mapenzi gani kupigana?
kupigana kama shule,
Tazama mie nampa huku, jamani nuru
jana yatoa kule. Oh, nuru hii ningeitoa wapi?
ninge
Kufumania kila siku kushikana.
nauliza nuru
Oh, nuru hii
ningeitoa wapi mimi? Kutukaniwa paka ndugu ndo mapenzi ya
ndo mapenzi ya wapi?
na simu zako sikuwa manane kunitumia message please nambani, wewe si jeuri
Eh, I am move on tukuone na mbicho
na mlomba wako sofadhila heshima tatone, jamani najua
najua ndakuuzi huyu wa
uzi huyu sasa amekuzidi maujuzi na najua silete attitude Okay.
Mkambala wenyewe so silete attitude kubishana bishana noti
Bishana noti in the mwenzako Platnumz, mimi niko salama,
iko salama salama, sijui wewe uko
we salama, sijui wewe uko huku huku napewa nyama nyama kwa nyama.
nyama kwa sijui wewe uko.
Sasa unaona bwana kitu kilichoimbwe, umesikia maneno aliyoimbwe. Mange Kimambi anasema hivi: maskini nimemuonea huruma sana leo, ila mwambieni asijali sana, baada ya shughuli kuisha ataombwa msamaha kwa mara milioni 1. Yaani hii picha tu ukimwangalia usoni hana nuru kabisa, hana raha. Kwa sisi ambao tulishapitia hizi kashikashi za wanaume wa Tanzania tukiwa na miaka 20, anasema tunajua huo mwonekano. Una smile moyoni lakini una smile lakini moyoni unawaka moto. Hapana ise, kama ni matukio ya kumpiga Rais Diamond Platnumz kayamaliza. Na hisi yeye mwenyewe sasa hivi anajiuliza kabakiza tukio gani? Yaani I'm sure Diamond mwenyewe haamini anachokiona. Kapiga matukio yote lakini mwanamke anapambana tu.
Hapa hapana isee, Zuchu ni next level, ni next level ya uking'ang'a. Anasema isee, mi na uzee wangu huu bado mwanaume hawezi kunizalilisha hivyo tena mara kwa mara. Leo mwanaume kamnyali ile kisawasawa jamani, mpaka kamchamba eti we huolewi kwa nini? Anasema kwamba ila in a few days huyo atarudi tena, like today hakuna chochote kilichotokea. Diamond Platnumz, huu ni ushauri tu kutoka kwa dada yako. Hakuna mwanamke wa kawaida anayeweza kuvumilia anayeweza kuvumilia kama anavyovumilia King'ang'a. Huyu ukilala naye usiku basi lala jicho moja wazi. Huyu kuna siku atakurestisha na yeye atajirestisha ili tukose wote. Wait a minute. Anasema just did I say tukose wote? Kwani na mimi namtaka Diamond Platnumz halafu sijijui au? Akasema on a serious note, Diamond Platnumz awe makini sana hapa. Kuna anasema sitaki kujua moyo wa Zuchu anawaza nini. Hakuna mwanamke mwenye akili timamu anayeweza kuvumilia haya kama hakuna kitu amepanga kumfanyia huyo mwanaume. Tusije tu tukasikia mengine one day. Toka nimjue Diamond Platnumz kipindi cha Wema, sidhani kama kuna mwanamke Diamond Platnumz alishampiga matukio mengi ya kusikitisha kama King'ang'a. Anasema na kama ikitokea Diamond akamoa Zuchu ndo matukio atazidi zaidi. Anasema kwamba she will never be happy. Diamond Platnumz hampendi huyu binti. Yes. Kuna wanume wahuni, kuna wanume malaya, kuna lakini kama anampenda mwanamke wake kwa dhati, anapambana juu chini afanye ishu zake huko huko kimya kimya. Hakuna mwanaume anayempenda mwanamke wake, kwamba hakuna mwanaume anayempenda mwanamke wake akaacha azalilike. Anyway, nipeni muda kidogo ni correct mafaili yangu then nitakuja kuambia nini kilitokea. Sasa kwenye comment section hapa bwana, huyu akaja akasema kwamba nimemwonea huruma isee mpaka nimechoka. Anasema kwamba nampenda ila mahusiano yake na Diamond Platnumz sikuwahi kuyapenda kozi ni mtu na bosi wake ni imeleta ugumu wa kazi yake. Yule Zuhura wa zamani kapotea, hatoi nyimbo za maana tena za kusema ataperform tena kwenye tuzo za Afrima. Anatoa nyimbo za vijembe, anawaambia watu wafanye challenge TikTok, anasema kwamba na sio apate tuzo kubwa. Sijui atakuja, sijui atakuja elewa lini kuwa Diamond Platnumz hamdeserve. Anasema kuna kwamba kuna anapotezea hapa alikuwa alikuwa anasema kwamba Diamond Platnumz anampotezea her personal life. Anasema ni kama kwamba nikiona hivi naanza kutibuka.